Mwaka mmoja tangu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa afanye uteuzi wa viongozi wapya wa juu wa UDOM. Mkuu wa chuo alimteua Profesa Faustin Karani Bey kuwa makamu mkuu wa chuo. Pia alimteua Profesa Alexander B. Makulilo kuwa naibu makamu mkuu wa chuo, taaluma, tafiti na ushauri. Vilevile alimteua Profesa Donald Mpanduji kuwa naibu makamu mkuu wa chuo, mipango, fedha na utawala. Profesa Faustin Karani Bey na wenzake walikabidhiwa mikoba ya uongozi na walianza kazi rasmi. Kauli mbiu ikiwa ni UDOM mpya, haki na wajibu. Je, ni mambo gani yalipewa kipaumbele?
Wakati nasimikwa katika uongozi Chuo Kikuu cha Dodoma, tulijipa majukumu yafuatayo. La kwanza ilikuwa ni kuboresha taaluma na huduma inayotolewa na Chuo Kikuu cha Dodoma kutoka pale wenzetu waliotangulia walipofikisha. Tunaendeleza yale yote mazuri walioyafanya kuanzia pale walipoishia.
Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya mfumo wa taarifa za wanafunzi. Kwa hiyo tumechoweza kufanya ni kuongeza matumizi ya TEHAMA kwa kiasi kikubwa ili kuweza kupata taarifa sahihi za wanafunzi wetu wote, lakini vile vile kuweza kutunza kumbukumbu vizuri za mitihani pamoja na nyaraka nyingine ambazo zinahusiana na wanafunzi. Tulikuwa tuna mfumo hapo nyuma ambao tuliita zaidi ACR1, ni student records. Kwa hiyo sasa hivi tuna student records nyingine ambao tunaita student records 2. Sasa hii imeweza kutusaidia kuweza kutoa taarifa mbalimbali. Tunaweza sasa hivi tukatoa taarifa zaidi ya 22 kuhusiana na wanafunzi. Kwa hiyo wanafaulu vipi, kuna hili, kama tunataka kupata taarifa za kijinsia, waliofaulu, waliofeli na kadhalika, tunaweza tukazipata kwa urahisi. Na hili limetusaidia vile vile kuweza kufanya kazi kwa karibu na wadau wetu hususan bodi ya mikopo, lakini pamoja na TCU.
Tulijipa jukumu la kuboresha huduma za utafiti, ushauri na huduma kwa jamii. Sasa kama chuo changa, eneo hili nalo ni eneo changa. Wanataaluma wetu wengi wako masomoni, lakini wengine watakwenda masomoni. Wanataaluma walio waandamizi sio wengi sana kama ilivyo kwenye vyuo vikuu. Na hii ni jambo la wazi kwa sababu hiki ni chuo kipya kama nilivyokwisha sema.
Chuo tayari kina sera ya ndani ya kusomesha watumishi, na sasa hivi tuko na watumishi 217 ambao wako kwenye mafunzo ya muda mrefu, masters na PhD. Hao wanasomeshwa kwa fedha ya ndani, ingawa wapo wachache ambao wanapata scholarship mbalimbali, lakini wengi wao tunawasomesha kwa hela ya ndani.
Lakini la tatu ambalo tulijipa ni kuhakikisha kwamba katika chuo hiki hakuna ubaguzi wa namna yoyote ile. Hakuna ubaguzi miongoni mwa wanataaluma, hakuna ubaguzi miongoni mwa wanafunzi, lakini watu waweze kufanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa kuheshimiana, lakini pia kwa kujali utu na kuwapenda wenzao. Lakini katika hili pia tuliona ni vizuri tukaingiza pia mapambano ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya ya kupambana na rushwa. Hili nalo limezungumzwa, na katika vyuo vikuu sio kisiwa, na humo pia kunaweza kukawa na matatizo kama hayo. Katika mabadiliko ambayo tumeyafanya ni kuanzisha taasisi ya taaluma na stadi za maendeleo, yani Institute of Development Studies. Hii haikuwepo. Taasisi hii kabla ilikuwa ni idara katika kila ndaki. Lakini pia tuko katika mchakato wa kuiboresha taasisi ya Confucius, yani Confucius Institute. Hii ni taasisi ya taaluma na utamaduni wa Kichina. Nayo itapata hadhi ya taasisi katika vikao vya hivi karibuni.
Seneti ya Chuo Kikuu cha Dodoma mnamo Oktoba mwaka 2019 ilipitisha kanuni kubwa tatu. Ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya digrii za umahiri na uzamivu, lakini vile vile nyingine ilikuwa ni kwa ajili ya digrii za awali, na nyingine kubwa iliyokuja ni kwa ajili ya vyeti na diploma. Sasa hizi tumeweza tukaziuisha zilizokuwepo na kuziboresha zaidi Kuweza kuwa na utaratibu ambao mtu anaweza kujua nikifanya hivi natakiwa nipate kitu gani, nisipofanya hivi na kadhalika. Na hii imeongeza nidhamu kwa wanafunzi wetu.
Katika muundo wa vyuo vikuu na hitaji la sheria ya vyuo vikuu Tanzania, vyuo vikuu ni lazima vipate Certificate of Accreditation, yani cheti cha ithibati. Hiki ndio cheti cha juu katika usajili wa vyuo. Tunashukuru kwamba mwezi wa 6 Tume ya Vyuo Vikuu ilipatia Chuo Kikuu cha Dodoma Certificate of Accreditation, yani cheti cha ithibati.
Kuna programu mbalimbali tumezianzisha, lakini vile vile kuna nyingine tumezifanyia maboresho. Na hii imetusaidia kuongeza ile hamasa kwa wadau wetu, kwa sababu baada ya kuwa tumefanya mazungumzo na wadau wetu mbalimbali na kujua mahitaji yao na mahitaji ya soko, basi hilo limeweza kutusaidia vile vile kuweza kupata idadi kubwa ya wanafunzi.
Hakika kazi kubwa kama tulivyoisikia imekuwa hasa katika kubadilisha mifumo ya kiutendaji, kuhuisha sera mbalimbali na kuweka mifumo ya kuhifadhi taarifa na kanzidata mbalimbali hasa za wanafunzi, wafanyakazi na vikao vya maamuzi ili kuboresha zaidi taaluma, yaani kuimarisha usomaji, ufundishaji na mazingira yake.
Katika kipindi chetu tumeweza kuwa na graduation moja tumefanya mahafali, na hayo yalikuwa ni mahafali ya 10. Lakini kitu gani labda kinawezekana kikawa ni kidogo ambacho kilikuwa ni kipya hapa?
Ilikuwa ni la kutunuku shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa. Sasa hili ni jukumu moja la chuo kikuu chochote kile. Na lakini shahada hii hutolewa kwa mtu ambaye amefanya jambo maarufu, jambo ambalo jamii inaitambua, mataifa inatambua, na ni jambo linaloheshimika. Katika mahafali yetu ya 10 ya Chuo Kikuu cha Dodoma yaliyofanyika tarehe 21 Novemba 2019, chuo kupitia seneti ya chuo pamoja na baraza la chuo kikuu ilifanya maamuzi ya kumtunuku Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli shahada hii kutokana na kazi kubwa na nzuri aliyoifanya tangu achukue madaraka ya serikali ya awamu ya 5. Hiyo ni shahada ya 3 kutolewa na chuo hiki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba shahada hii ni ya nadra sana. Sio rahisi kutolewa tu kwa kila mtu. Imetolewa mpaka sasa miaka 11, chuo hiki imetoa shahada hii ni ya 3. Mbili zilizokwisha tolewa, moja imetolewa, imetunukiwa kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini ya pili imetunukiwa kwa Mheshimiwa marehemu Rashid Mfaume Kawawa kwa kutambua michango yao katika maendeleo ya nchi hii.
Sambamba na hilo ni kwamba wanafunzi baada ya kuhitimu basi waliweza kuanza kupata vyeti moja kwa moja kuanzia kesho yake. Vyeti vyetu sasa hivi tumeviboresha zaidi. Tumeongeza udhibiti wa alama za siri. Kuna zile ambazo zinaonekana kwa macho, lakini kuna zile ambazo unalazimika kuziona kwa vifaa maalum. Kwa hiyo vifaa hivi vimetusaidia vile vile kuweza kutunza taarifa vizuri, lakini na muonekano wa vyeti umeonekana ni mzuri. Wanafunzi wetu na wahitimu wamevipenda kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo katika mabadiliko yale ambayo tumefanya kama nilivyosema, kwanza tulihakikisha tumeipa idara nguvu. Idara ipewe nguvu na tupunguze ukubwa na urasimu katika chuo chetu. Kwa hiyo tulipunguza skuli zile na tuliunganisha idara zingine zilizokuwepo. Kwa hivi kwa ujumla tulipunguza idara zetu kutoka 60 hadi idara 30. Kwa kufanya hivyo tukawa tumesaidia katika kupunguza gharama za uendeshaji kupitia kupungua kwa ukubwa wa vyombo vyetu vya maamuzi. Lakini la tatu ambalo tumefanya ni kusimamia ukusanyaji wa mapato.
Tulivyofika tulirejea mikataba yote. Ukianzia mikataba kwanza ya wanafunzi, tuna mikataba, tuliingia mikataba ya hostels. Tuna ile shule yetu au ndaki kwa jina la sasa la Kiswahili, ndaki ya tiba. Ndaki ya tiba huwa inafundisha wanafunzi mbalimbali wa digrii za tiba kwa maana ya medical na nursing na diploma kwenye nursing, kwenye famasia. Kwa hiyo wanafunzi wetu husoma hapa, lakini hufanya mazoezi katika hospitali mbalimbali ambazo zimekubaliwa na baraza la madaktari. Kwa hiyo tuna kituo cha practice kule Iringa na tuna kituo kingine cha practice kule Singida. Kwa hiyo vituo hivi tulikuwa tunapanga hostels ambazo kwa analysis tuliofanya tulivyofika hapa tulikuwa tunalipa hela nyingi sana kwa mwaka, ni takriban milioni 579. Kwa hiyo tulirejea mikataba hiyo tukaipitia na tukaona kwamba haikuwa na tija kwenye chuo. Kwa hiyo tuliweza kuipitia na kuingia mikataba mingine mipya na service provider wengine wapya. Kwa hiyo kwa kitendo hicho tu tuliweza kusave karibu milioni 400. Kwa hiyo milioni 400 hizi tutaziingiza sasa kwenye bajeti zetu zinazofuata kwa maana ya kuboresha sehemu za kufanyia practice wanafunzi wetu kwa mkoa wa Iringa na Singida. Tayari tumeshapata eneo kwa mkoa wa Iringa na tumeshafanya zile initial design na detailed design mpaka kutengeneza zile tender document kwa maana ya kujenga hostel za wanafunzi wetu kule wanapokuwa wanafanya practical. Kwa maana hiyo tutaachana na gharama kubwa tunazolipa kwenye kukodi. Tunaenda sasa kwenye kuwa na sehemu zetu sisi wenyewe kwa ajili ya kutoa mafunzo. Kwa Singida nako tumefanya hivyo hivyo, tumeshaanza kuongea na utawala wa mkoa, wanatusaidia kupata eneo na wameshatuahidi tutapata eneo kubwa takriban eka 40 ndani ya eneo lililojengwa hospitali ya mkoa pale. Kwa hiyo tutajenga facility za wanafunzi, na kwa maana hiyo tutakuwa tumesave sana, tutakuwa tumeokoa pesa ya kutosha ambayo itafanya shughuli zingine za maendeleo. Kwa hiyo tumeendelea hivyo, tumerejea vile vile mikataba ya watoa huduma mbalimbali katika chuo, ikiwa kuna watu wanatoa service kwa ajili ya cafeteria, kuna watu wamepanga majengo yetu mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia wanafunzi. Hii nao mikataba tumeirejea, tumeipitia ili waweze kulipa ada ya pango inayotakiwa. Kwa hiyo kwa eneo hili vile vile ukiangalia zile bajeti zilizopita na hii bajeti ya sasa baada ya kufanya mipango hii, kwa hiyo tumeweza kuongeza kipato kutoka milioni 218 takriban mpaka milioni 374 ambalo ni ongezeko la kama asilimia 26.3. Kwa hiyo hapo napo tumetekeleza na tunaendelea kuongea na watoa huduma wa services za simu kwa maana ya hawa watu wanaoweka minara. Tuko nao hapa, kuna minara mingi ambao tunaendelea kuongea nao ili tuweze kuingia mikataba ambayo itakuwa na tija na chuo chetu. Tumeboresha maeneo ya afya kwa kuendeleza ujenzi wa chumba cha mionzi. Hii hospitali yetu ya Chuo Kikuu cha Dodoma haikuwa na chumba cha mionzi. Kwa hiyo hii project tumeikuta ambayo ni ya takriban bilioni kama 4.2 jenga hicho chumba cha mionzi, chumba cha kisasa kabisa ambacho kitakuwa na x-ray, kitakuwa na CT scan, kitakuwa na ultrasound na vifaa vingine vitakavyosaidia kuchunguza magonjwa kwa wanafunzi wetu, vile vile kuchunguza magonjwa kwa watumishi wa chuo na kutoa huduma vile vile kwa majirani zetu wanaotuzunguka kwenye chuo chetu cha Dodoma. Kwa hiyo hii project imeshakwenda mpaka sasa hivi ni imekamilika kwa asilimia 75 na takriban bilioni 3.15 zimetumika mpaka sasa, na ujenzi uko kwenye hatua nzuri kabisa.
Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kushirikiana na hospitali ya Benjamin Mkapa na wadau wetu wa maendeleo kutoka Japan, hasa Tokushukai Medical Corporation na Tokyo Women Medical University. Tumefanya kazi kubwa ya pamoja katika kuwafundisha wanataaluma wetu, lakini pia katika kushirikiana kuanza Upandikizaji wa figo, jambo ambalo kwa kweli limetupa heshima kubwa kama chuo na wadau wetu hawa kwa kufanikisha kupandikiza figo kwa wagonjwa wetu mbalimbali. Na niseme kazi ya upandikizaji wa mwisho ilifanyika mwezi Januari kati ya tarehe 6 mpaka 7 mwaka huu. Na katika upandikizaji huo kazi kubwa ilifanywa na wataalamu wetu. Kwa kweli walifanikiwa kwa wagonjwa hao 7 ambao wote ni wazima mpaka leo. Ni faraja kubwa kwa familia, kwa taifa, lakini pia kwa sisi kama chuo pamoja na hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa sababu kwa kufanya hayo tumeweza, na baadaye tuna uhakika wakirudi walimu wetu ambao wako masomoni kusomea eneo hili, tuna hakika tutatoa huduma hii kwa ufanisi mkubwa hapa nchini badala ya kuwapeleka wagonjwa wetu nje ya nchi ambako tumekuwa tukipoteza au kutumia fedha nyingi sana. Lakini pia kwenye hili nitumie fursa hii kwa kweli kumshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa chuo, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, kwa kufanikisha ushirikiano huu ambao aliuanzisha mwaka 2010 na Tokushukai. Na pale ulipoanza 2010 tulipata mashine za dialysis. Mashine hizi ziko katika hospitali yetu yani UDOM Hospital. Sio Benjamin, UDOM Hospital. Na kwa sasa huduma za dialysis zinafanyika Benjamin William Mkapa, lakini pia zinafanyika katika hospitali ya chuo. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunawasaidia watu wengi wenye shida ya figo, sio tu kupandikiza, lakini pia kufanyiwa dialysis.
Sehemu nyingine ambayo tunafanya na tunaendelea nayo ni maboresho ya miundombinu ya ufundishaji. Ukiangalia chuo chetu ni chuo kikubwa kabisa kwa Tanzania na tunasema na kwa Southern African, labda South of Sahara, na lengo mpaka mwaka 2022 ni kudahili watoto au wanafunzi wapatao 40,000. Kwa hiyo kwenye ndaki 7 zilizokamilika angalau kwa asilimia karibu 100 ziko 3, lakini 4 bado ziko kwenye hatua mbalimbali. Kwa hiyo kwa eneo hili tumeweza kuchora michoro ya ndaki 4 na tumeweza kuandaa zile wanasema bill of quantities na tender document kwa ajili ya ujenzi wa ndaki hizi. Lakini basi kwa sababu ni project kubwa, tunategemea tupate mkono wa serikali. Kwa hiyo tumeshapata gharama zote na hatua za maongezi na serikali jinsi gani ya kupata hela ili tuweze kukamilisha ndaki hizi unaendelea.
Je, wakuu wa ndaki wanasemaje kuhusu mabadiliko haya?
Kwenye ndaki yetu tunasisitiza sana nidhamu ya walimu. Unajua, unapomwandaa mwanafunzi aweze kwenda kufundisha shule za sekondari na nini, cha kwanza kabisa ni nidhamu. Vile vile tuna tafiti ambazo tumeweza kuzifanya katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Tafiti hizi zimeweza kutupa machapisho yapatayo kama 15 kutoka kwa wahadhiri wetu mbalimbali. Vile vile tumeweza kupata miradi, tuna miradi mitatu ambayo tunaiendesha hapa. Mradi wa kwanza unahusu ufundishaji katika maeneo ambayo yana wakimbizi, kwa mfano Kigoma na Nyarugusu na kadhalika. Mradi wa pili unahusisha changamoto za elimu jumuishi kwa watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo na yenyewe ni project mojawapo ambayo tunaiendesha. Na project ya tatu ni jinsi ya kusaidia ufundishaji wa lugha katika shule za sekondari.
Tumetoa wahitimu awamu sasa 6 toka tumeanza kutoa wahitimu. Wamekuwa ni wazuri. Tulikuwa tukitumia mbinu ya kuwa expose wanafunzi wetu kwenye mazingira tofauti tofauti, kwamba badala ya kukaa wakajifunza kwenye hospitali moja, wakawa wanatumia hospitali nyingi kidogo. Tulikuwa tunatumia hospitali 3, kwa wanapata kujua wagonjwa wa aina tofauti tofauti kwenye hospitali 3 tofauti, na kuweza kukutana na madaktari wa aina tofauti Kwa nyakati tofauti.
Tuna kozi ambazo zingine zinakuwa ni unique kwa college ya Natural and Mathematical Science na zingine pia kwa Tanzania. Mfano, tuna kozi ambazo zinaendana na forensic science, sayansi ya uchunguzi, ambayo hii inapatikana katika Chuo Kikuu cha Dodoma tu. Kozi zetu zote zina insist zaidi kwenye ile practical skill, ili mwanafunzi asitegemee tu kuajiriwa, lakini pia awe na uwezo wa kujiajiri.
Tuna maabara zinazohusu mambo ya uchenjuaji wa madini, tuna maabara zinazohusiana mambo ya sayansi za mazingira, migodi, mafuta, upande pia wa nishati jadidifu na nishati nyinginezo. Sasa hili ni eneo ambalo management mpya imeliona kwamba ni eneo muhimu kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda huwezi kwenda bila sayansi na teknolojia.
Huawei ndio ambao tunakazana kukaa nao vizuri, na recently wameweza kutupatia laboratory ambayo inahusiana na masuala ya networking, imeshakuwa fixed, inafanya kazi. Wame promise kutuletea mifumo kwa ajili ya cloud computing, nayo very recently itafanyika kwa miaka 5 ijayo. Kwa kweli nilikuwa nataka tuwe na assembly plant, factory, kiwanda ambapo hizi electronic equipment tuna design na tuna assemble na tunatoa kifaa. Kama ni simu kama hii basi itoke made in Tanzania.
Hii mitaala yetu imeelekeza katika kumtengeneza mtaalamu ili aweze kuchangia kwa ufanisi zaidi katika mwendeleo wa viwanda, ambao pia inachangia katika kuipeleka nchi katika nafasi ya nchi ya kipato cha kati. Na hii pia ni kwa sababu wataalamu wetu wanaelekeza katika sheria na namna ya kuendeleza viwanda. Pia tunaangalia mambo ya kiuchumi ambayo pia ni yana mchango mkubwa katika kuangalia ni uchumi wa sekta zipi ambazo tunatakiwa tuzingatie, na pia mchango wa hizi sekta mbalimbali zinachangiaje katika kuendeleza viwanda pamoja na kuondoa umaskini kwa ujumla.
Uongozi wa chuo chetu umekuwa makini na umetushauri na umeweka mikakati kuhakikisha kwamba walimu wanafanya tafiti. Sisi kama ndaki kwenye ile eneo la utafiti tumetenga kiasi cha fedha kumsaidia mwalimu yoyote ambaye ataleta andiko ili aweze walau kuwa na muda fulani akae mahali aweze kuandika ile andiko na aweze kuliwakilisha katika hii tunaita call for proposal ambayo imetolewa na chuo, lakini vile vile kokote kule duniani. Na katika miaka 5 naweza kuona idadi ya maprofesa katika ndaki hii inaongezeka. Chuo kimejikita na kimetukubalia ndaki yetu kufanya mchakato wa kuanzisha online television, na mpaka sasa hivi tumekwisha nunua vifaa vyote vya msingi na tupo katika hatua za mwisho kuanzisha hii online television. Lakini vile vile wamekuwa na nia ya kuwa na radio, na hivyo sasa hivi tupo katika kuandika sasa proposal kwa ajili ya kuanzisha pia radio katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Na hii ni shughuli ambayo inasimamiwa na ndaki yetu. Lakini vile vile katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukipa nguvu na uhai lugha yetu adhimu ya Kiswahili, sisi kama ndaki ya Insia na sayansi za jamii tumelichukua hilo kwa makini kabisa. Baraza la Kiswahili Tanzania lilikuja kuendesha hapa kutoa mafunzo kwa walimu wetu wa Kiswahili na kuwapa vyeti vya kuhitimu kama walimu wa kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kwa hiyo walimu wetu sasa hivi wamepata hiyo ithibati ya BAKITA kuweza kwenda duniani katika kueneza na kufundisha lugha yetu ya Kiswahili.
Je, matarajio na mwelekeo wa Chuo Kikuu cha Dodoma ni nini?
Tuko katika mchakato wa kuanza kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi. Moja kwa ajili ya viongozi wakuu wa chuo ambao kwa sasa hawana nyumba, lakini pia kwa ajili ya watumishi wengine. Hivi sasa tuna nyumba 155 katika eneo la kisasa katika jiji la Dodoma. Nyumba hizi hazitoshi. Watumishi wa chuo hiki wako takriban 1500. Sasa pale tuna nyumba 155. Kwa Wewe unaweza kuona ni wangapi hawana nyumba ukichukua idadi hiyo. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba watumishi wetu wanakaa kwenye makazi mazuri na waweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tutaanza na ujenzi na tumejipa malengo katika mwaka huu tutajenga nyumba hizo za familia 33, 3 kwa ajili ya viongozi na 30 kwa ajili ya familia zingine. Lakini lingine ambalo tunalifanya kwenye eneo hili ni kuendelea kuwashawishi watumishi wetu wajenge makazi yao wenyewe. Na kwa wale ambao wanastahili kwa utaratibu ule wa serikali watapata ile posho ya nyumba kulingana na maelekezo ya serikali. Lakini nia yetu kama nilivyosema, ikiwezekana baadaye tuwe na nyumba kwa ajili ya kila anayehitaji nyumba ambaye anafanya kazi katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Ukumbi ule wa Chimwaga una historia kubwa sana katika chuo hiki. Pengine historia ya chuo hiki ni Chimwaga kwa sababu ndiko ambako chuo kilianzia. Sasa ukumbi ule unahitaji ukarabati mkubwa. Tunaendelea na mazungumzo na wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuona jinsi ambavyo tutashirikiana katika kufanya ukarabati ule. Chuo kimeamua kuchukua jukumu la kutengeneza viti na wizara tunaendelea kuwaomba watusaidie katika kufanya matengenezo mengine. Lakini kama nilivyosema, inawezekana sio jambo la mara moja, litachukua muda. Lakini tunaangalia pia uwezekano kupitia Baraza la Biashara la Mkoa wa Dodoma kuona uwezekano wa kujenga katika eneo lile la ukumbi wa Chimwaga miundombinu kwa ajili ya mahitaji mengine. Moja ni supermarket. Tunafikiri tunahitaji ka supermarket. Na eneo hili tunaangalia tukipata mwekezaji na baraza likaridhia, tutakuwa na huduma hiyo karibu na eneo lile.
Tumetoa miongozo mbalimbali ya kusema kwamba ni lazima wahadhiri wetu waweze kutoa machapisho yenye ubora na waweze kutoa machapisho haya katika majarida yenye sifa za kimataifa na ambayo hayana shaka. Na tuna imani katika kipindi cha mwaka mmoja ujao basi Chuo Kikuu cha Dodoma kitakuwa ni kingine hasa katika upande wa machapisho.
Kwa kuhitimisha, tusikie neno kutoka kwa Profesa Faustin Karanibe.
Tumeunda kamati ya maadili ya chuo. Kamati hii inafuatilia kwa karibu mienendo yote ambayo sio mizuri inayoashiria uwepo wa unyanyasaji kijinsia, lakini uwepo wa rushwa isiyokubalika katika vyuo vikuu. La mwisho niseme tunaendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika chuo chetu.